Tatizo hili la mafuriko ambayo yamepelekea sasa wananchi baadhi ya wenzetu kupoteza maisha. Jana nilitoa taarifa kwa vyombo, walikuwa wamefikia wananchi 9, lakini asubuhi ya leo wameongezeka 5 na sasa ni 14. Maeneo kwa ujumla mvua kwa leo imepungua, lakini kwa kuwa maji yanayoleta mafuriko si tu kwamba ni ya mvua za Dar es Salaam, ni pamoja na mvua zinazonyesha mikoa ya jirani ya Pwani na hasa eneo la Kisarawe. Kwa hiyo wakati wowote sisi huku tunasema mvua imepungua, Kisarawe inaweza kuwa inanyesha na bado tukapokea maji ambayo pia yakaendelea kuleta shida. Kwa hiyo ninachoendelea kutoa wito kwa wananchi ni kuendelea kusikiliza wito wa idara ya hali ya hewa, lakini pia maelekezo ambayo jeshi la polisi limetoa. Tungependa wananchi wote waishi, na sisi ndio kazi yetu. Dhima ya jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali. Haitoshi tu sisi tukazuia watu kushambuliwa na majambazi, lakini wakashambuliwa na maji, tutaendelea kuwapoteza na dhima yetu inaendelea kutotekelezeka. Kwa hiyo ninachowaomba wananchi wote wanaoishi maeneo ambayo ni hatarishi waondoke maeneo hayo, si salama kwao na familia zao, na waache masiara. Kitendo cha kung'ang'ania mahali ambapo umeshaambiwa si salama ni sawa na mtu kuchukua kamba kutaka kujinyonga. Hilo linaendelea kuwa ni kosa la kutaka kutoa uhai wako bila kufuata taratibu za sheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba yale niliyoyasema jana tuendelee kuyaishi, kwa maana watu watoke huko, lakini wananchi nawataka pia waendelee kuangalia watoto kwa karibu, na hasa maeneo ya mabonde ambayo yana mito inayopita hii ya mafuriko ya maji, maeneo kama Goba, Makongo, Kinyerezi na maeneo mengine ambayo yana mabonde hayo. Watoto wamezoea kukatisha kwenda ng'ambo ya pili, lakini kwa sasa ni hatari. Watoto waangaliwe, wasindikizwe, kama ni shuleni wafikishwe shuleni, lakini wao waangalizi wao waende wakawachukue na kuwarudisha nyumbani. Tukifanya hivyo tutahakikisha kwamba tuko salama kipindi hiki cha mafuriko.
Labda kamanda.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.